Kipi ambacho kimeripotiwa cha ajabu tukisikia kutoka Narok?
Naam, Lofty na Frida, hivi sasa napozungumza nanyi niko katika eneo bunge la Narok Magharibi ambayo bado shughuli ya kuhesabu kura inaendelea hapa. Hapa nyuma yangu kama unaweza kuona mlango ule unaelekea katika mahali ambapo shughuli hiyo yote inafanyika, na pengine nikupe tu taswira ya jinsi ambavyo uchaguzi umeenda katika kaunti hii ya Narok, na kufikia sasa tumeweza kupokea matangazo ya jinsi watu walivyopiga kura katika eneo bunge tofauti. Kumbuka kwamba kaunti hii ina eneo bunge 6, na kati ya hizo tumeweza kupata matokeo ya Narok Mashariki ambaye mgombea wa kiti cha ubunge kwa tiketi ya UDA anayeitwa Aramat Lemanken anaongoza akiwa na kura 13,588, huku akifuatwa kwa karibu sana na mgombea wa kiti hicho kwa chama cha ODM Alfred Keriolale akiwa na 8,702. Katika seneti tunaona kwamba mgombea wa kiti cha ODM Ledama Olekina anaongoza katika eneo bunge hilo akifuatwa kwa karibu sana na mgombea wa kiti hicho ambaye ni gavana wa hivi sasa wa kaunti hii Samuel Ole Tunai. Lakini tujaweza kupata vizuri idadi ya kura walizopata. Tutaweza kupata kura hizo hapo baadaye. Katika Narok Kaskazini tayari tumeweza kujua mbunge aliyechaguliwa katika eneo bunge hilo ikiwa ni mgombea katika tiketi ya Jubilee kwa jina Agnes Pareyio ambaye aliongoza na kura 20,028, akifuatwa kwa karibu na mgombea katika tiketi ya UDA ambaye ni Martin Ole Kamwaro. Na katika Emurua Dikirr tuliweza kuona hapo jana kwamba ule mbunge wa hivi sasa ambaye ni Joanna Ngeno pia ameweza kupata kiti hicho tena kwa mara nyingine akiwa na kura 19,958. Bado hatujaweza kupata matokeo ya hapa katika Narok Magharibi na pia hatujaweza kupata matokeo ya Narok Kusini na Kilgoris. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana, tukipata matokeo hiyo tutaweza kukujuza. Lakini kumbuka pia ninaangazia kaunti ya Bomet ambayo ina eneo bunge 5, na kufikia sasa tumeweza kupata matokeo kutoka eneo bunge 4 ikiwa ni Bomet ya Kati ambayo mgombea wa tiketi ya UDA Richard Kilel ameongoza huku akiwa na kura 43,609 akifuatwa kwa karibu ama kweli ni karibu kweli hapana, Collins Ngetich wa chama cha Isaac Ruto CCM akiwa na kura 12,463, huku katika eneo bunge la Chepalungu ambaye ndio eneo bunge hasa la mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ya Bomet Isaac Ruto ikichukuliwa na mgombea katika tiketi cha chama hicho cha Isaac Ruto CCM Victor Koech akiwa na kura 43,966 akifuatwa na yule mgombea wa tiketi cha UDA Paul B akiwa mgombea ambaye ndiye mbunge wa hivi sasa katika eneo bunge hilo Brighton Yegon ndiye ameibuka mshindi akiwa na kura 43,015 akifuatiliwa kwa mbali sana na mgombea katika tiketi ya ODM akiwa na kura 469 peke yake. Katika Bomet Mashariki tumeweza kuona kwamba ambaye ndiye katibu mkuu katika chama hicho na
Naam, bila shaka huyo ni mwanahabari wetu Nayoma Sampawa akiwa kule Narok.